Najua kabisa nakukosea. Sina jinsi mwanangu, siwezi kukulea peke yangu. Sina hela kukutunza mwanangu. Sina hela kujilisha mpaka maziwa yatoke upate kunyonya mwanangu. Ni bora nikuweke hapa, atakuja mtu atakusaidia. Mwanangu, naumia. Ni bora ufe mimi wakati sikuoni.
Maisha ni sabati, usikate tamaa, choma ta chapati, uza hata mkaa. Maisha mikakati, usikate tamaa, uza maandazi, choma hata mkaa. Wangu masikini sikwamba mie, hata utajiri mtoaji ni ye, na umasikini mtoaji ni ye.
Umeamka mwanangu eh? Ulikuwa unanitafuta?
Mdogo wangu yuko wapi?
Ani mdogo wako eh? Nimemwacha kwa yule anti yako yule nilokuambiaga yule. Kwa hiyo kamng'ang'ania kwa tukimhitaji muda wote tunaenda kumchukua kesho kutwa eh.
Kwa hiyo na mimi utanitilia sumu au utanitupa kama mdogo wangu?
We Asma, unaongelea kitu gani mwanangu eh?
Kitu gani? Kwamba unanifanya uelewi au katili mkubwa wewe? Namtaka mdogo wangu.
Asma, una nini lakini?
Nimekuona! Nimekuona umemtupa mdogo wangu, nimekuona. Mdogo wangu.
Umeniona namtupa mtoto eh? Asma, sijashindwa kuwalea. Mbona wewe nimekulea mpaka umefika hapa? Kwa nini yani nishindwe? Mwanangu, naomba nisamehe. Asma, twende tukamchukue, twende.
Twende.
Wangu masikini sikwamba mie, hata utajiri mtoaji ni ye, na umasikini mtoaji ni ye.
Asma hayupo. Hani hayupo, niliweka hapa hapa hapa, niliweka hapa, hayupo.
Ulimweka hapa.
Ndio mwanangu, ani hayupo.
Ani?
Ani mwanangu, nipo hapa.
Wani? Mama, hapa hapa hapa.
Hapa.
Maana yake ni nimemuona pale kabisa ameingilia hapa, ni geti ile, hamna lingine mama.
Asma, una uhakika tusije tukagonga tukafunguliwa mbwa Asma?
Mimi nimemuona kabisa kaingia hapa. Maana hamna geti lingine.
Basi tugonge.
Haya, vipi jamani? Mbona asubuhi asubuhi kwenye mageti hatukwema?
Samani mwanangu, kuna mtu kamuona kambeba mtoto na anadai kaingia humu. Nahitaji msaada wenu, ni mwanangu yule, na siku ya tatu sijamuona.
Dada pole sana. Ila sisi hapa tunaishi hawa wawili, mimi na mume wangu. Na hapa tulipo ndo tunaenda kazini. Sasa sijui nazungumzia mtoto, sisi hatukuelewi na hamna mtu mwingine anaishi hapa zaidi ya sisi. Tunaondoka zetu kazini.
Ah, ni kweli. Kwa hiyo tunaishi mimi na mke wangu tu. Kwa hiyo hatuna mtu mwingine huko ndani, hakuna mtoto zaidi ambaye mtu ambaye anaweza kuongea huko ndani hakuna. So nafikiri hatuna msaada wote kwenu. Ah, tunaona.
Naomba mnisaidie.
Hatuna cha kusaidia sasa, tunakusaidia nini hapa?
Asma ni hapa.
Ndiyo, ni hapa.
Sasa mbona wamekataa Asma mwanangu?
Muona angalia na
Asma hapa.
ndio hapa. Au umemficha?
Hebu twende huku.
Kwa hiyo sasa ndio nani hii kawa kama anakuja. Wewe mtoto vipi?
Hujaondoka tu?
Moyo wangu unasema mdogo wangu yupo hapa. Tena yeye ndio uliomchukua wewe.
We mtoto ukome. Usinipe kesi. Unajua kesi ya kuiba mtoto ilivyo kubwa? We ukome. Inuka tena usinipe kesi hapa.
Nyuka toka takutia mabuti.
Toka kabla sijakuchapa hapa sasa hivi hapa.
Wewe.
Tutafutie kesi.
Toka bana, toka, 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 toka.
Mtoto tuwekea mtoto.
Ani! Ani! Mambo. Mambo. Nimekumisi. Na umenimisi. Nimekumisi.
Mume wangu! Mume wangu!
Naam.
Njoo njoo haraka.
Kuna nini? Wewe. Dada, ndio ujifunze sasa. Kwa sababu mimi na mke wangu tupo kwenye ndoa tuna takribani miaka 7 sasa. Tujafanikiwa kupata mtoto. Ila wewe Mwenyezi Mungu amekubariki umepata mtoto. Una watoto wawili hao. Alafu nakwenda kumtupa mtoto hivi na akili timamu kweli? Pengine ungemlea huyu hapa angekusaidia baadaye, angekuja kuwa rais wa kesho. Kweli mke wangu hapa ndio kupata mtoto, na tulivyompata mtoto tukasema tumtunze, tumlee kwa sababu tuna uhitaji wa mtoto. Kuna watu wanahitaji wa mtoto. Kuna watu wanahitaji wa watoto. Wewe unatupaje mtoto? Yaani unashukuru Mwenyezi Mungu kwamba jitihada za huyu mtoto huyu unapomwona huyu ndio alopelekea huyu mtoto kumpata, lakini kama sivyo usingempata mtoto kwenye maisha yako tena. Tusingekupa mtoto mbwa wewe, yani tusingekupa kabisa. Mpe mtoto wake. Unapata mtoto namtupa.
Ni mtoto mzuri unatupa mtoto. Jamani.
Jamani, asanteni sana, nashukuru.
Kuna shida.
Asante haisaidii, inabidi ubadilike. Wewe ni mwanamke. Wenzako na watoto 7 huko na wanalea. Wewe wawili tu. Wawili, wawili.
Jamani, nimejifunza kutokana na makosa, naombeni mnisamee. Sina cha kuwalipa.
Haina shida. Haya, nendeni mkalee mtoto wenu.
Mwanangu, umerudi.
Wangu masikini si kwamba mie.